Tukirejea hapa nyumbani, nimeona Faridi Mussa anasema yuko tayari kumwachia Chama jezi namba 17.
Yeah, Chama ni mkubwa sana. Chama ni mkubwa sana kuliko Faridi kwa success. Na anavyosema hivyo, unajua wachezaji wakubwa wanaposajiliwa, wanasajiliwa kwa sababu nyingi. Mmoja wapo wanabeba ile brandi. Kwa mfano Ronaldo namba 7, ushajua. Messi namba 10. Yaani ukubwa wa jina lako mpaka ile namba yako ya mgongoni unafanana nayo. Kwa hiyo hata kuwa wa kwanza, kuna wachezaji wana ego wanakataa. Ronaldo ameenda Uarabuni, kuna mchezaji aligoma, wakamuuza kesho yake. Tena sio alimuuza, alimwambia ondoka zako. Kesho yake tu alikuwa anavaa namba 7 ile timu alokwenda. Kwa heshima Yanga labda kuna vitu wanataka kufanya na hiyo jezi, biashara, pamoja na mambo nyingine. Faridi alichofanya ni busara tu. Angekuwa mchezaji mwingine mjeuri na ambaye ana mkataba na ametoka kusaini mkataba mpya jana, angeweza kukataa, lakini anaacha ile vibe pamoja na mipango ya Yanga iende smoothly.
Angeikatalia namba.
Na amesema kitu ambacho ni kizuri kusema kweli. Kasema jezi haichezi.
Yeah, sasa unaweza ukacheza kokote tu.
Anasema jezi haichezi, inayocheza ni miguu.
Issue sio namba.
Lakini hapa Tanzania kuna mchezaji labda Oscar unaweza kunikumbusha, ana identity kubwa ya jezi ya namba mgongoni kama Chama. John Bocco nadhani, eh? Bocco 22.
Yes.
Yani ukilitaja jina lake na jezi yake moja kwa moja watu wana
Yeah, nilikuwa najaribu kufikiri kutengeneza connection.
yeah, I think John Bocco namba 22, Chama namba 17. Labda nani mwingine ambaye unaweza ukamkumbuka kwa haraka ambaye watu wamezoea sana jezi namba yake? Azizi anavaa namba 10 lakini bado haja personalize sana.
Yaani na changamoto nyingine ambayo tunayo Edo ni moja. Wachezaji wengi tulionao namba haijawahi kuwa dili.
Yeah.
Yaani numbering ya jezi za kwao hawajawahi kujipambana. Sio watu wanaoamini kwenye branding na imani zao.
Yeah.
Unajua kuna watu hata Baba Levo kwa mfano. Baba Levo angekuwa mchezaji, mimi nimeenda naye sana kasino. Baba Levo angevaa jezi ya Clatous Chota Chama. Ukienda pale kwenye betting zake anaamini kwenye namba 0, 1, 2, 3, 4 na namba 17 kwa kiasi kikubwa sana. Yes, kwa hiyo kuna watu wanaamini kwenye numbers na kuna watu numbers zina maana kurudi kuja kuzitafuta kwenye maisha yako. Unaweza kukuta kuna baadhi ya namba, matukio yako makubwa kwenye maisha yanajirudia kwenye hizo numbers. Unanielewa? Kwa hiyo sisi bado hatujawa na wachezaji wengi ambao wanaamini kwenye numbers au wana matukio ambayo wanataka waya associate na career zao kutengeneza brand. Unaona ile CR7 ya Cristiano. Ameibadilisha namba 7 ya jezi yake mgongoni, ameenda kuitumia kibiashara.
Yeah.
Ana hotels na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya vimeenda na ile brand name ya CR7.
Na
Hapa kwetu ambacho kilifanikiwa Edo Samani ni staili za ushangiliaji. Wako baadhi ya wachezaji walitengeneza identity, walipersonalize.
walipersonalize
Yani hata ukiona mtu mwingine kafanya, unajua huyu ni nani.
Unajua ile ni fulani.
Chama, the way ambavyo anashangilia magoli yake, ametengeneza upekee. Tulikuwa na Meddie Kagere alivyokuwa anashangilia, Fiston
Mayele,
Mayele.
Mayele, na Sako.
Sako.
Wengine ni hivi, unaweza kukuta anaweka tu kama mdundiko mbele nyuma, wa nyuma aje mbele, yani aletewe jambo.
Unabidi ukisema Beckham namba 23, Michael Jordan namba 23. Yaani kuna jina ukilitaja unataja namba yake ya mgongoni.
Yeah.
Lakini wewe Yanga lialia Pacome anavaa namba ngapi?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.